Yes, kuna misemo mingi sana kuhusiana na mapenzi. Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na mapenzi. Kuna wale wanaosema kwamba mapenzi ni upofu, kuna wengine wanasema kwamba mapenzi hayaingiliwi kwa sababu unaweza ukaingilia, mwisho wa siku waliopendana wakarudiana, wewe ambaye uliingilia katikati kuonekana mbaya. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mapenzi yalivyo. Lakini pia wanasema mapenzi hayajawahi kueleweka kabisa. Harmonize katika nyimbo yake moja inayoitwa Dunia aliwahi kuimba akisema kwamba kuna kidude kinaitwa mapenzi hakijawahi kueleweka kwa sababu kuna huyu sasa hivi analia, lakini muda huo huo kuna mwingine ambaye anafurahia kuhusiana na mapenzi. Bwana, kama bado hujajiunga na sisi ili kuweza kupata habari za uhakika kwa wakati zaidi, ni kwamba hujachelewa. Cha kufanya tu kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama kengele ambayo itajitokeza hapo. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile habari kwa uhakika zaidi na kwa wakati zaidi. Kwa hivyo Harmonize baada ya kuzungumza hivyo kwenye ile nyimbo, bado anaonyesha kwamba ana mapenzi na Kajala. Pamoja na kwamba amezungumza vile, lakini anaaminisha watu kwamba hata kama ukiumizwa leo, kesho pia utapenda tena. Kwa hivyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo mapenzi yalivyo, hawajawahi kueleweka. Sasa baada ya Harmonize kutuma wajumbe wake kama Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Shehe kwa ajili ya kumwomba msamaha Kajala, mambo yamekuwa mazito sana. Na Kajala pia aliweza kufanyiwa mahojiano, akazungumza akasema kwamba ni kweli anammisi sana Harmonize, lakini bado moyo wake unakuwa mzito kuhusiana na swala la kurudiana naye, akisema kwamba hammisi inakuwa ni uongo kwa sababu yeye pia ana moyo na alimpenda kweli. Kwa hivyo swala la kwamba anamisi ni swala la ukweli kabisa, anamisi, lakini bado moyo wake unakuwa mzito kurudi tena kwa mzee mzima Harmonize. Hata Harmonize wakati ana perform kwenye tamasha kubwa ambalo lilifanyika la Bibi Titi kwa ajili ya kukumbuka huyu mtu maarufu ambaye alikuwa anaitwa Bibi Titi, basi alizungumza vitu vingi sana katika jukwaa. Alisema kwamba hivi anamwacha Kajala amwachie nani? Ni baadhi ya vitu ambavyo amezungumza na watu kuanza kuunganisha doti, wakisema kwamba hivi ambavyo Kajala anavizungumza kwamba anammisi, anampenda ndio, lakini bado anakuwa na moyo mgumu kurudi kwake. Na hivi ambavyo Harmonize amezungumza kwamba anamwachia nani Kajala, watu wanaunganisha doti hapo wakisema kwamba huenda watu hao tayari walisharudiana kitambo, lakini bado hawaweki wazi, wanazidi kusumbua vichwa vya watu katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanasema kwamba huenda watu hao walisharudiana na huenda ni wanatafuta attention tu ili watu wazungumze na mwisho wa siku wapate faida na vitu kama hizo, lakini kilichotokea ni kwamba wote inaonekana kwamba wanapendana, yani Kajala pamoja na Harmonize wanapendana, na kuna kitu ambacho amekizungumza Mwijaku akisema kwamba watu hao huwa wanazungumza mara nyingi sana kuhusiana na haya mahusiano, na ndio kitu ambacho kimefanya mpaka yeye kwenda kumwomba msamaha Kajala hadharani, na mwisho wa siku Juma Lokole akaingilia katikati kuhusiana na issue hiyo akisema kwamba alitumwa, lakini kumbe hakutumwa. Lakini pia baadaye akaleta ujumbe mwingine akisema kwamba Paula hahitaji kuona kwamba mama yake mzazi anakuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize. Huo ni ujumbe tu ambao aliuleta, lakini haifahamiki kwamba ni kweli aliambiwa hivyo au vipi. Lakini kikubwa ambacho Harmonize na Kajala kimeonekana ni kwamba tayari inaonekana wamerudiana na bado haijawekwa wazi, yani wenyewe hawajaweka wazi, lakini kuna vitu ambavyo viashiria vinavyoonyesha kwamba hawa watu wana mahusiano na ni kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa. Hii ni habari ambayo ni ya uhakika zaidi kwa sababu tumeshuhudia katika vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kajala akifanyiwa mahojiano anazungumza hivi akisema kwamba ni kweli anampenda, akisema hampendi au hakuwahi kumpenda ni uongo, alimpenda sana na wala hakumpendea umaarufu wake, pesa au kitu gani ambacho anacho, ni alimpenda tu. Unajua kuna ule upendo ambao ni wa kweli, upendo ambao unakuja automatically. Kwa hivyo alionyesha upendo wa dhati kabisa, ndio maana ikatokea kile ambacho kilitokea. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.